Shemeji.
Mama Kevi, unakwenda wapi na umefanya nini?
Kwa sababu umeona yote niliyoyafanya, sina budi kukuua.
Mama Kevi.
Mama.
Unajua kijana wangu Kevi sijamuona kabisa leo. Maki nimeshazoea mishemishe akiwepo hapa pamepoa sana.
Leo tangu katoka shule. Kaja tu hapa kala. Alivyomaliza kaenda kupumzika. Kasema ajisikie vibaya. Yupo ndani kalala.
Ila mbona hujaniambia sasa?
Nilijua tu utaenda kumwangalia na utamuulizia.
Si unajua ndo kijana wangu wa pekee.
Yupo.
Okay.
Tuendelee na yetu.
Okay. Afu Mama Kevi, unajua nilikuwa nafikiria kitu kimoja. Vipi lile shamba tutalima kweli? Maki mvua yenyewe hii haieleweki mwaka huu. Sasa lile shamba letu ila kule nani? Kule Mruki tunafanyaje?
Tutalima tu. Si unaona tena hii hali ya hewa.
Unanihofisha.
Hamna.
Mama Kevi, mke wangu, kwani unaonekana una kajasho? Nasikiaga wanawake wenye vidoti waga na wivu.
Na jamani baby, kweli?
Kwani uongo?
Kweli?
Kweli?
Sielewa tena.
Afu una kawivu, nikichelewaga tu hata saa moja tayari kasimu.
Kwani siwe na wivu na mume wangu?
Kwani wivu naye ni mapenzi?
Ndio.
Kweli?
Eh.
Ah, basi safi, kama ndo hivyo. Acha niifie kwako. Na ninavyokuonaona wewe sio mtamu.
Sawa.
Angalia mdudu yule. Yule.
Nikwambie kitu.
Yes, niambie mke.
Hebu angalia pale.
Wapi?
Pale kuna kitu.
Kuna nini?
Kuna kitu.
Dege dege, we. Hey.
Odi.
Karibu. Sukuma tu mlango uko wazi.
Za size jamani.
Salama, karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante. Samahani jamani.
Ndio kaka.
Naitwa Alex John.
Ndio, ndio.
Nimetoka kijiji cha Endasaboka Chani.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo nimechelewa.
Ndio.
Naona umekosa sehemu mwelekeo.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa naomba sehemu ya kupumzika tu kwa leo.
Sawa sawa. Karibu, karibu kae, hamna tatizo.
Asanteni.
Sawa. Karibu, pumzika kwanza hapo. Sawa sawa. Jina gumu kweli. Karibu bwana, nyumba ya Rastafari, amani tupu. Sisi wageni wanakuja tofauti.
Ndio, ndio.
Karibu kae, utanielezea zaidi.
Ah, nashukuru, nashukuru.
Karibu.
Karibu.
Nashukuru.
Asante. Kuwa na amani.
Ah, nashukuru.
Bye.
Hapa na nyumbani. Karibu sana.
Karibu sana kaka, na ujisikie uko nyumbani.
Asante.
Umesema umetokea kijiji gani vile?
Nimetoka kijiji cha Endasamoka Chani. Nilikuwa naelekea hapo kitongoji cha Gidakarbo, ikawa nimechelewa, sasa nimekosa sehemu ya kupumzika. Nikasema nigonge niombe jamani sehemu ya kupumzika tu kwa leo.
Sijawahi kulisikia hata siku moja. Ila kwa kuwa sisi ni watu wa Marastafari, watu wa amani, tunapokea tunaowajua na tusiowajua. Au vipi Mama Kevi?
Ndio, karibu.
Asante.
Sasa Mama Kevi, muandalie chakula mgeni na atakuwa amechoka na njaa pia. Muandalie ale. Mambo mengine tutajua.
Kwa hilo msio mna wasiwasi. Kuhusu kula, msio mna pressure kabisa.
Kwa nini kaka?
Mimi huwa natembea na mahindi yangu ya kuchoma.
Usiogope. Kula ushibe hapa nyumbani.
Siogopi. Yaani hapa nahisi tumbo niko fresh. Yaani hapa mkinipatia maji tu inatosha.
Kweli?
Sio na wasiwasi, msiwasumbue sasa hivi.
Ah, okay. Sawa.
Nasemaga safari hatua.
Kweli.
Ni kweli.
Ila shauri lako.
Wala hata sio na pressure.
Sasa baba Kevi, ngoja mimi nikapumzike. Tabaki na mgeni hapa. Mgeni, karibu.
Umechoka kukaa eh?
Asante shemu.
Ndio kaka.
Ndio, ndio.
Karibu sana.
Asante.
Kwa hiyo kaka, kama unavyoona nyumba yetu bado haijakamilika vizuri, madirisha, milango, nini. Hamna tatizo, utapumzika tu hapo kwenye kochi kama utojali, lakini sijisikie vibaya lakini.
Hamna tatizo. Hamna tatizo. Yaani hiyo sina wasiwasi. Nashukuru.
Ndio, ndio.
Nashukuru sana kwa ukarimu wenu. Mimi nashukuru.
Ndio, ndio. Ngoja nikakuletee shuka.
Hamna tatizo.
Shemeji,
Shem. Shemeji.
vipi?
Safi.
Kuna shida?
Hamna tatizo shemu.
Vipi, kuna usalama?
Usalama upo shemu?
Mbona kama una mashaka?
Hamna, sina mashaka shemu.
Kuna vifaa sivioni hapo mezani.
Vitu vipo, ni panya tu aliingia kwenye begi nikawa namtoa.
Mbona kama unachunguza chunguza?
Hapana, nilikuwa kuna panya naona wakati nimelala. Kuna panya.
Maana kuna baadhi ya vitu havipo hapo mezani.
Vitu vipo shemu. Vitu vipo shemu, vitu vipo.
Kweli? Kama unahangaika hangaika hapo.
Vitu vipo shemu.
Jamani. Kweli?
Kweli vitu vipo. Upo.
Bakevi.
Mama Kevi. Mama Kevi. Mama Kevi. Una Kwenda wapi na umefanya nini? Umefanya nini na unakwenda wapi?
Kwa sababu umeona yote niliyoyafanya, sina budi kukuua.
Kwa hiyo kimbia, utauawa. Nakufa babako.
Baba. Baba.
Kimbia.
Baba. Baba, amka.
Kimbia, kimbia mwanangu.
Baba.
Kimbia utauawa.
Baba. Baba, amka. Baba. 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 Baba, amka. Baba.
Nimeshafika ile sehemu ambayo ulisema tukutane. Ndiyo, kuna manguzo nguzo hivi na mawaya hivi. Mawili manguzo kama yameachana huku na huku. Halo? Halo? Halo?
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Sasa hapatikani tena jamani, sasa mimi nitafanyaje sasa?
Mungu wangu, sasa nitafanyaje? Na hapa mimi ni mgeni, mwenyeji wangu hapatikani tena. Itabidi niombe msaada nipate hifadhi usiku wa leo, maana kiza kilishaanza kutanda. Mtihani gani huu ambao umenipata leo mimi? Mungu nisaidie. Nahisi hii nyumba haina mtu. Itabidi nijipumzishe kwenye hiki kibaraza ili kesho nirudi nilipotoka. Sina namna nyingine ya kufanya.
Marahaba, unafanyaje eneo hili na wewe ni nani?
Nimekuja mjini kwa rafiki yangu kwa lengo la kutafuta kazi. Sasa hapatikani hewani, alafu sasa hizi ni usiku na ninasikia baridi, nikaamua kuja kujihifadhi hapa.
Ba Kelvin, kama ilivyo ada, hakikisha unamsaidia huyu kijana.
Naam. Ondoa shaka. Doni, upo kwenye himaya yangu.
Na
Nataka nikupe pumziko la usiku wa leo tu.
asante sana, nashukuru. Inaonekana nyinyi ni familia yenye upendo sana. Nashukuru kwa msaada wako.
Haina haja kunishukuru. Kijana wangu Kevin. Kevin,
Naam baba.
peleke mgeni kwenye himaya ya mapumziko.
Sawa baba.
Ah, okay.
Hakika mnaonekana nyinyi ni familia yenye upendo sana. Sitasahau wema wenu daima.
Ingia upumzike.
Asante.
Inawezekanaje nimwote mwanamke mmoja kwenye ndoto mbili tofauti? Ndoto ya ajabu sana hii. Ndoto kweli.
Ona kwenye ndoto ni kama nimeona tena vidole vyake vikinigusa bega langu, lakini hapana, ni fikira zangu dhaifu ndizo zinazonitisha. Hakuna chochote kibaya hapa. Napaswa nipumzike ili kesho niamke mapema niendelee na ratiba zangu. Mbona kama kitu kimekatisha nyuma yangu? Lakini hapana, napaswa kuishinda hofu nilionayo. Ni kweli au naota huku nimesimama? Mbona kama nimeona mtoto amekatisha hapa? Lakini hapana, yawezekana ni hofu ndio imenijengea taswira hiyo. Mbona kama napata hisia mbaya hivi? Lakini hapana, mimi ni mwanaume, napaswa kujiamini. Ngoja nikapumzike.